Karibu sana mheshimiwa katika studio za Radio Maisha.
Nimemaliza. PhD nimemaliza.
Ushamaliza?
Yeah.
Saidi Gadi?
Yeah, sasa hii ni daktari.
Saidi daktari.
Yeah.
Okay. Otherwise karibu sana na karibu na pole sana kwa jamu mheshimiwa.
Asante. Asante.
Tuko mbele pamoja.
Yes.
Mheshimiwa, tuanze tu kwa haraka haraka.
Ndio.
Kukitajwa katika kaunti ambayo imeperform bora zaidi, Kakamega lazima itajitokelezea.
Yes.
Kukitajwa katika ile governor ambaye ameperform vizuri zaidi, bila shaka Wycliffe Oparanya atatajwa pale katika listi.
Yeah.
Na kukitajwa katika maendeleo, kaunti ambayo imefanya maendeleo zaidi, bila shaka utapata kwamba Kakamega vile vile pia itatajwa. Utumizi wa hela pia Kakamega County itatajwa. Because you are the boss there. Labda kabla uanze hii safari yako ya kuwa gavana, ni strategy gani umetumia jamani, ambapo maybe magavana wengine hawajatumia hapa nchini Kenya? What was your strategy, sir?
Kwanza umesema vizuri ya kwamba mimi nilikuwa waziri wa mpango. Kila kitu kama unataka utekeleze vyema mpaka ufanye mipango maalum. Unaweza kutumia muda mrefu kupanga mambo, alafu ukitekeleza unatumia muda mfupi. Kwa hivyo nilipata ujuzi wa kutosha wakati nilikuwa wizara ya mipango. So vitu ya Kakamega tunapanga, tuna shida kama kaunti zingine, lakini mipango, tuna mpango na tuna structures ambazo siko ambazo zinaweza kutekeleza maendeleo yetu.
Unajua kama kawaida mheshimiwa, ukiwa unaanza kitu lazima ukianzia pale fulani.
Yes.
Kwa mfano ukiwa na shamba lako unataka kulima, lazima ulipangie useme ile shamba nitaanzia upande fulani na nimalizie upande fulani.
Yeah. Yeah, hivyo hivyo.
So what was the first thing kile ambacho ulikuwa unataka kuachieve upande wa Kakamega mheshimiwa?
Kwanza upande wa Kakamega unajua tuna umaskini mwingi kwa sababu watu wetu wengi hawana kazi. Na kitu ya kwanza nilionelea kwamba watu wetu hawana chakula. Kwa sababu chakula kwa kila mwananchi yoyote, binadamu yoyote ni kitu ya muhimu. Nikaonelea niwe na mpango ambayo itasaidia watu wangu kuwa na chakula. Pili, watu wangu wanahitaji matibabu. So nikaonelea watu wangu wengi walikuwa wanatumia pesa mingi kwenda kwa hospitali za mbali, nikaona niweke pesa za kutosha katika sekta ya afya.
Okay. Team pia labda? Maana pia katika hii pia planning pia lazima pia team pia iweko pale vile na kadhalika. Je, vile vile pia kuchoose pia ile team yako ilikuwa ni namna gani, kuwa fix na hapa na pale?
Kwanza nataka niwashukuru wale wafanyakazi wangu wote na wale ambao nimefanya appointments. Wengi wao wamefanya kazi na bidii sana, wamefanya kazi nzuri. Hii sifa ambayo iko kwangu inatoka kwao, kwa sababu hao ndio wanatekeleza hiyo kazi. Na kitu ya kwanza nilipo wateua kwa katika vyeo mbalimbali, niliwapeleka training. Walipitia training haswa muhula wa kwanza, walienda training, wakajua vile wanataka mimi nifanye kazi, vile wanataka wafanye kazi, na pia wakajua mimi vile nataka kazi itendeke. Na kwa hivyo wamefanya kazi yao vizuri, na hata sasa wanaendelea kufanya kazi yao vizuri sana.
Okay, kitu kingine labda mheshimiwa, labda katika kaunti zingine pia kumekuwa na experience kwamba kuna corruption na kadhalika, ufisadi na pale, labda ushai ku experience ufisadi katika kaunti ya Kakamega?
Ya, ufisadi uko kila mahali.
Ndio.
Kitu ya muhimu ni kuwa mwangalifu. Ukiwa kiongozi, kuwa mwangalifu mahali tuko na weakness, unarekebisha haraka, au kama unaona mtu anaingilia ufisadi, unamuita, unamwambia wazi, nimeona umefanya hivi, unafanya hivi. Na ukiwa pia kiongozi kama mimi, uko hapo juu na wewe mwenyewe ndio unafanya ufisadi, basi wale wengine ambao wako chini yako nao watafanya kabisa.
Okay.
Yeah.
So
Kwa hivyo wanaangalia vile mimi nafanya kazi, ndio pia hao wanafanya kazi. Lakini siwezi kusema hakuna ufisadi katika kaunti, mpaka itakuwa, kwa sababu Kakamega County imeandika watu wengi, karibu watu zaidi ya 6,000.
okay. Okay.
Na tuna sub counties 12. Unajua kila sub county tuna wafanyikazi hapo.
So tuna ufisadi mdogo mdogo hapa na pale, lakini vile nimesema, ukiona unaona unazuia, Unarekebisha kabisa.
Unarekebisha. Kwa hivi sasa umebakia na miezi kadhaa maybe ukiwa unang'atuka kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega. Labda kwa hivi sasa, do you think kwamba umeachieve dream yako ile ambayo ulikuwa unataka, ama kuna kitu ambacho unafikiria, ai jamani, mimi kama Oparanya nilikuwa nataka kuachieve hii lakini bado sijaachieve? Do you think kwamba umeachieve everything katika master plan yako?
No, huwezi kuachieve kwa serikali, huwezi kuachieve kila kitu kwa sababu vile unajua pesa wewe mwenyewe hautoe pesa, pesa inatoka mahali pengine.
Ndio.
So sangine hiyo pesa inakuja chache, sangine hiyo pesa unatarajia ingie inakuja kama imechelewa. Kwa hivyo kazi yako inaenda pole pole.
Okay.
Najua nilikuwa na lengo fulani, kujenga hospitali, kujenga stadium, hizi zote tulianza lakini tujamaliza.
Okay.
Ilikuwa matarajio yangu wakati huu tungekuwa tumemaliza hizo projects na zile zingine ndogo ndogo. Kama nilitaka kila boma liwe na maji, kila boma liwe na stima. Tumejaribu lakini tujatekeleza vilivyo vile tulikuwa tunapanga.
So some of the challenges zile ambazo umezipata kwa safari yako gavana ni pesa kufika katika kaunti.
Yeah, pesa kufika kaunti.
Ni hazitoki kutoka katika serikali kuu ama ni kidogo ama shida ilikuwa ni gani, mheshimiwa?
Kwanza hizo pesa ni kidogo kulingana na zile functions ambazo tunazo.
Ndio.
Pesa hizo ni ndogo. Na pia hizo pesa zinakuja kama zimechelewa. Kwa mfano zinaweza kuchukua karibu miezi 3 sijaingia, na ukiwa uko na contractors ambao wanatekeleza project fulani, wakiona wako na certificates karibu 2 3 wajalipwa, basi wanaenda mahali pengine. Wakati utapata pesa uwalipe, saa ile wanarudi tena wafanye mobilization, pengine imechukua miezi 6 ndio warudi tena.
Okay.
Wakirudi hivyo miezi 3 unawalipa, miezi 3 tena hujawalipa, unapata kwa mwaka mmoja pengine wamefanya kazi hiyo kwa miezi 4 peke yake kwa mwaka mzima.
Ndio.
Hiyo ndio shida tuko nayo hata wakati huu.
Okay, do you think kwamba ni kitu ambacho kitakuwa solved, mheshimiwa? Maanake unajua tena ugatuzi ni kitu ambacho kinaendelea. Unafikiria kwamba hizi challenges zitaisha maybe kuhakikisha kwamba safari hii ya ugatuzi na kuleta maendeleo katika county maybe inaendelea bila wasiwasi wote?
Ugatuzi umeleta mabadiliko mengi katika Kenya mzima.
Ndio.
Na hii matatizo mengi tulikuwa tumeweka kwa ile BBI ambayo vile wewe unajua vile BBI ilienda.
Ndio.
Kwa sababu haya matatizo yote kwanza tulikuwa tumeweka hapo proposal ya kwamba pesa siongezwe mpaka 35%. Hiyo ingeweza kufanyika, na pia tukaweka utaratibu ule pesa itakuwa inaenda katika kaunti.
Ndio.
Hizo zote zilikuwa kwa BBI. Nafikiria kwamba ile serikali ijayo ya 9th August 2022 itaangalia haya mambo, iangalie kama BBI inaweza kurudi, watoe yale ambayo judiciary iliona si ya ukweli itolewe, lakini yale mambo mengi kwa devolution, mambo ya ugatuzi ambayo ilikuwa kwa hiyo document, ilikuwa mambo mazuri ambayo ingepatilisha vile counties zinaendeshwa kwa mambo ya pesa.
38 zimekatika tangu ifike saa 2 kamili. Hili ni Bunge la Maisha na leo tuko na mheshimiwa gavana kutoka Kakamega, Wycliffe Oparanya. Mambo mazuri ambayo umeyafanya pale katika kaunti yako mheshimiwa, ni mambo ambayo ungelipenda kuona yakiendelea, yani legacy yako ikiendelea upande wa Kakamega pale vile, na kuhakikisha kwamba maybe kile kitu kwa umekipanga kiko vile ambavyo unataka we mwenyewe. Uko na miezi kadhaa kabla umalizane na ugavana upande wa Kakamega. Je, what kind of a person you're looking to inherit you? Unatafuta mtu gani ambaye atakurithi Kakamega?
Kwanza hii miaka karibu 10 nimekuwa gavana.
Ndio.
Nimeweka structures za kutosha, structures ambazo unajua kama unataka utekeleze kazi vilivyo mpaka uwe na structures.
Ndio.
Nina structures kutoka kwa mimi mpaka mashinani pale ambao tuna councils. Kila sub county, kila sub area au community area ina council ya watu 20 ambao wanaangalia mambo ya sectors ambazo za ugatuzi.
Ndio.
Tuko na structures ya kutosha, na pia niko na wafanyakazi Wafanyakazi ni watu wa muhimu kabisa, kwa sababu kama una wafanyakazi ambao wana ujuzi wa kutosha, then utekelezaji kazi itakuwa shida. So na wafanyikazi wale ambao wako wanafanya kazi, wako na experience ya kutosha, wameenda training na wanaendelea kwenda training kuona ya kwamba wanatekeleza mambo ya ugatuzi.
Ndio mheshimiwa.
Pili, tayari nina projects ambazo zinaendelea. Projects kama stadium vile nimesema, kujenga hospitali, mambo ya kilimo, yako projects nime provide direction ambayo inatakikana iendelee katika kaunti.
So,
Kwa hivyo tunataka ule mtu ambaye anajua hii kazi vile tunafanya.
okay.
Na tuna watu wengi ambao wanataka hii kiti.
Ndio.
Na siwezi kusema hapa nataka fulani, nataka fulani, lakini wananchi wenyewe wataangalia ni mtu gani ambaye anaweza kutoshea kwa kiatu yangu.
Mwanake mheshimiwa, ukisema hivyo umesema kwamba unataka mtu yule ambaye anaelewa structure zako vile ambazo ziko, mtu ambaye ataendeleza project zako mheshimiwa, na mtu ambaye atawaheshimu wafanyikazi na kuwaweka vile ambavyo umeweka, yani welfare yao.
Isiko zako, ndio. Yeah. Yeah. Yes.
Ushaona kuko wengi ambao jitekeleza upande wa Kakamega, kuko Mheshimiwa Malala ambaye anataka hichi kiti cha ugavana, Mheshimiwa Ayubu Savula, Mheshimiwa Fernandes Barasa, Mheshimiwa Kutiba pia anataka, Mheshimiwa Boni Khalwale pia anataka. Katika hao wote hakuna mtu unamuona kweli mheshimiwa?
Unaona ni wengi.
No, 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 mheshimiwa, come on.
Unajua sahihi, siwezi kusema ni fulani fulani.
Ndio. Okay.
But deputy wangu tumefanya kazi kwa muda huu wote, naona jina lake liko hapo.
Okay.
Na wengine pia, unajua kutaka na kutekeleza itakuwa tofauti.
Okay, would you hand over to your deputy governor mheshimiwa?
Lakini sina hoja kama deputy wangu anapita kura, mimi I will definitely huyo najua, kwa sababu anajua kazi ile mimi nimefanya. Huyo ataanza kazi kwa haraka.
Ndio.
Yes.
Maanake kuna ile anajua na kuna ile support. Because you need to support somebody mheshimiwa. You need to, lazima kuwe na preferred candidate.
Mimi unajua kwamba mimi saa hii siwezi kusema preferred candidate because nitakuwa biased, lakini wakati itafika mimi tayari nitasema na fulani, kwa sababu pia mimi nipika kuja kura, mimi pia mpiga kura hapo na mpaka nipike kura mahali, lakini wako watu ambao umesema hapo wale najua hawawezi hiyo kazi.
Ndio. Okay. Ehe. Okay. Unaweza taja labda?
Hapana, saa hii siwezi kutaja, wacha nitataja wakati ikifika.
Ehe.
Yeah.
Mheshimiwa, you're acting smart sio?
Yeah.
43 zimekatika tangu ifike saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Anaitwa Mheshimiwa Wycliffe Oparanya Garaja kutoka gavana kutoka upande wa Kakamega County pale vile. Katika line za simu 0717102102 ama 0731102102 nitafungua hizi line za simu kuweza kumuuliza maswali mheshimiwa pale katika studio. Safari mheshimiwa, kando na kuwa ugavana pia ukasimama ukasema jamani, hiki kiti cha urais pia mimi Oparanya nakitaka, na pia mimi nitaingia katika nomination pia za ODM pia kung'ang'ana na wengine. Ukakuwa wewe, ukakuwa Mheshimiwa Joho pale vile, Raila pia yuko pale ndani mheshimiwa, naona pia Jimmy Wanjigi pia yuko pale ndani. Hivi safari yako bado iko ama iko mheshimiwa?
Hiyo safari bado iko.
Ipo.
Yeah, ipo.
Ndio.
Wakati ODM walisema wanataka nomination ya wale ambao wanataka kusimama kwa urais. Nilipeana application yangu, na ukienda huko ile application yangu iko, nangojea majibu. Kufika sasa hivi tujafanya nomination ya chama. Nafikiria tukifanya nomination ya chama ambayo itakuwako mwezi wa 3 mwaka ujao, wakati huo ndio nitajua kama niko ndani au niko nje.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo 1 million bob yako ulilipa ile ambayo ilikuwa inatakana fees.
Nililipa, hiyo nililipa.
So wakati unapoona gazeti linasema kwamba tycoons they will support Raila Amolo Odinga katika bid yake ya 2022, unaona namna gani? Are you seeing chances getting that ticket katika ODM?
Unajua kwanza mimi namheshimu Raila Amolo Odinga kwa sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Na yeye kwa sababu ni kama baba yangu. Na pia yeye ni mkubwa wangu. Akiwa mkubwa wangu, iko mambo mengi nimejifunza kutoka kwake. Kama Watu wa Kenya wanataka awe rais wa tano. Nataka niseme kiwazi, mimi nitamuunga mkono.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje kama Wycliffe Oparanya?
Sahi
What do you want?
mimi nilikuwa nataka kuwa rais wa nchi hii.
Ndio.
Lakini kama baba yangu anataka kuwa rais na mimi namheshimu, nitamuunga mkono.
Okay.
Yeah.
45 minutes. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Mwashumbe.
Habari ya asubuhi my brother.
Iti kabisa, habari ya studio?
Studio iko salama, tuko na Mheshimiwa Oparanya hapa katika studio.
Oparanya.
Yes.
Mambo vipi mheshimiwa?
Jambo jambo sana.
Mimi naitwa Abraham Sigo nikiwa maeneo ya Endebess Kitale. Mi kwanza nakupongeza kwa kazi unayofanya.
Yes, asante.
Na kama kuna mheshimiwa anaweza fanya nitoke UDA niungane na ODM ni wewe.
Yes, asante.
Alafu hebu acha tu ujumbe moja kwa Patrick Kayemba bwana. Asante sana.
Asante sana. Nafikiria utatoka UDA uchungane na mimi kwa ODM.
Radio Maisha, hello. Hello Radio.
We Mwashumbe.
Vipi my brother?
Poa sana Patrick, mambo vipi hapo studio?
Bwana safi, studio iko salama, tuko na Mheshimiwa Oparanya. Swali ni gani kwa mheshimiwa?
Yeah.
Kwanza wewe ni Mluya Webuye.
Ndio.
Yes.
Webuye kwa salama. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya Omwami, habari ya studio baba?
Mzuri papa.
Huyu ni Mluya Webuye.
Simu yako ina shida.
Nakusikia vizuri mheshimiwa, nakusikia vizuri. Sasa nilikuwa nataka kupongeza kwanza Kakamega, umefanya kazi nzuri Kakamega.
Yeah.
Naomba ushikilie hapo Kakamega Town, nimeona nimepita hapo umefanya kazi mzuri mheshimiwa. Alafu kile ambacho nakuomba mheshimiwa kwamba sisi kama Waluya papa tumeshikana huku sasa. Wewe nimeona pato ungali hiyo pande nyingine hiyo. Sasa wewe unaonaje? Kwa sababu sisi Waluya huku tunajaribu tufute kamba hii, kamba ikuje pande ya kwetu, lakini wewe naona pato mheshimiwa umekatalia ile pande nyingine umwami. Sasa itakuwa namna gani? Kwa sababu nyinyi kama Waluya inafaa tushikane papa.
Wewe ya kwanza, wewe hujui hatutafuti kuwa president ya Uluya. Tunatafuta president wa Kenya. Na Kenya ni kubwa kuliko Waluya. Ndio kila siku mimi husema sisi Waluya tuje pamoja, farasi ni mbili, tuangalie ni side gani tunaweza kwenda. Ukienda na Uluya huo hautaenda mahali.
Okay, maanake nadhani anazungumzia swala la yuko katika anazungumzia swala la Oka, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula. Mimi nasema mbona usiungane na ndugu zako kutoka upande wa Luhyaland pale vile?
Ni
Na ni hivi majuzi pia umesikika pia ukisema kwamba hamwezi kupata urais upande wa Luhyaland. Ulikuwa unamaanisha nini?
mbona hao pia waungane na mimi mahali niko? Kwa sababu gani mimi niungane nao? Na mimi naona upande wetu una nguvu kuliko upande wao. Yeah, hiyo ni ukweli. Hata wewe ukiwa Mkenya na unaangalia upande mahali niko una nguvu kuliko upande wao wako. Ningeomba hao wakuje upande mahali tuko, mahali niko tunaweza kupata urais wa nchi kwa haraka kuliko mahali wako.
Okay. Ulisema kwamba Luhyaland haiwezi kutoa rais 2022. Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Haiwezi.
Kwa nini haiwezi kutoa rais? Na wako tayari presidential candidates.
Ukiangalia vile tumejipanga, vile tumejipanga miezi 8 zimepaki, vile watu wanaenda, unaona hatuna nafasi.
Ndio.
Pangine ile tunaweza ni kuwa number 2, number 3, lakini number 1 vile unaenda farasi ni mbili.
So unataka kusema kwamba Wetangula hawezi kuwa rais ama Mudavadi mheshimiwa?
Farasi ni mbili. Lini? Lini? Hatutaki tudanganyane. Na hiyo nasema ukweli. Pangine tuje pamoja tufanye tuende either kwa Ruto au kwa Raila, tuombe hapo, tujipange hapo, tukifika 2027 ndio pangine tunaweza kufika pale.
Lakini kwa hivi sasa haiwezekani.
Sasa hivi tuwezi, haiwezekani.
Kwa hivi sasa unasema
Wewe pinga, wewe angalia, kwa sababu pangine tuombe Mungu. Wewe Mungu ndiye anaweza kusaidia.
okay. So Musalia hawezi kuwa rais kwa hivi sasa.
Yes, peke yake. Saa hii hawezi. Unataka niseme mara 100?
Okay, nilikuwa nataka uconfirm kwa mpigo tena zaidi.
Yeah.
Jimmy Wanjigi pia anataka pia ticket pia ya
Wachana hiyo mambo ya Jimmy Wanjigi hiyo hatujui hata anatokea wapi.
no. Okay.
Mimi niko kwa chama kama deputy party leader. Hajakaa na mimi, hata simjui vizuri.
So amumjui amumtambui.
Simjui, hata simtambui wakati huu. Kama yeye anataka kuwa rais na yeye hata mimi Hajakuja kwa ofisi yangu, ajui deputy party leader ni nani, tujakaa na yeye. Sasa hawa watu anataka hawa atawapata wapi?
Okay. Atwoli amesema hivi majuzi atakuwa katika kaunti yako Kakamega, Bukhungu Stadium, na akiwa na viongozi pia kutoka pia upande wa magharibi mwa Kenya, mkitangaza mwelekeo wa magharibi mwa Kenya, mtaenda upande gani na nani mtamsupport? Utakuwa kwa mkutano wa Atwoli mheshimiwa?
Nitakuwa hapo.
Utakuwa hapo hivyo.
Nitakuwa hapo.
Okay.
Yeah.
Je, unaunga mkono hiyo story?
Naunga mkono kabisa. Yeah.
Okay. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Hello, Radio Maisha.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana Bwana Mwashumbe. Nasalimia Mr. Oparanya.
Yeah. Jambo.
Yeah. Ya, huyu ni William Waka na mimi ninaweza mwanzo kwa kazi unayoifanya. Na Mr. Mwashumbe, huyo ni kiongozi na wake ni ule uongozi uliokomaa.
Ndio.
Unajua kuna ule uongozi tu wa maneno kupayuka. Mr. Oparanya akiongea kitu kwamba amefanya hii, hiyo ni ukweli, sio kutafuta kiki. Na hapo ndio mimi ninampongeza. Wakati utakapofika kwamba tunahitaji atakaye mrithi asimame ili kazi yote aliyoifanya iweze isiwe inasimama kupotezea hapo pesa ya mwananchi, sababu kuna mwingine anaweza ingia na apuuze hiyo kazi na itakuwa imesimamia mahali na itakuwa ni pesa za wananchi zimeenda hivyo.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Kitu chingine mheshimiwa, ni hivi majuzi ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na utafiti ambao ulitoka upande wa Kakamega pale kuonyesha ni kina nani ambao wako mbele mbele katika kinyang'anyiro cha ugavana Kakamega County pale. Kitu ambacho kilijitokeleza ni kwamba kuna wengine ambao walikuwa wakisema tunangoja Oparanya tuambie ni nani ambaye anataka mrithi. Ushaona, quite number of people. Do you think you're the kingmaker right now katika hiki kinyang'anyiro cha ugavana upande wa Kakamega? Wewe maybe usemi wako ama chaguo lako ndo litakuwa linaelekeza watu wa Kakamega katika hiki kinyang'anyiro cha ugavana?
Kwanza mimi sijui kama mimi ni kingmaker.
Ndio.
Pangine wananchi wanaonelea mimi ni kingmaker. Na kama wananipa hiyo mamlaka ni sawa.
Okay.
Mimi kuwa kingmaker. Na mimi nimekuwa gavana kwa hii miaka 10, karibu miaka 10. Na kwa hii miaka 10 nimekuwa na marafiki mengi katika kaunti.
Ndio.
Na unaona wale ambao wanapiga simu wanasema mimi nimefanya kazi nzuri.
Okay.
Kwa hivyo wakati ikifika pia mimi nitapeana mwelekeo, tutaenda wapi.
Sentiment zako. Okay.
Yeah.
After ugavana 2022, what next for Governor Oparanya?
Mimi katika after ugavana vile nilikuwa nimesema, mimi nilikuwa nataka kuwa rais.
Ndio.
Lakini kwa sababu nimeona baba amesukuma sana na tuko katika chama kimoja, nimesema kama wananchi wataamua, kwa sababu tumeenda na yeye, tumetembea kila kona ya nchi hii, na kila mwananchi akisimama anasema wewe Raila Amolo Odinga tunataka uwe rais wa Kenya.
Ndio.
Na saa hizo niko na yeye. Sasa waseme Oparanya uwe rais, na anashangaa, na mimi tayari nilisema nataka urais.
Okay.
Kwa hivyo wanaonelea mimi ningojee, na mimi nitangojea, nitakuwa na yeye karibu. Yeye akishinda uchaguzi mwaka ujao, basi nitakuwa na yeye kumsaidia katika serikali yake.
Katika serikali. Unajua saa ingine nikikuona vile unavyoongea,
Na nijipange hapo kwa ile kura ambayo itakuja 2027, Mungu akijalia.
saa ingine nikiona maongezi yako Mheshimiwa Oparanya, nikiona vile unavyojibeba Mheshimiwa Oparanya, nikana kwamba kuna kitu umeahidiwa tayari.
Yeah. Yeah.
Yani there's something that is for you. Je, kuna kitu umeahidiwa katika serikali maybe Raila Amolo Odinga akichukua serikali come 2022, kuna kitu umepromisiwa kiko tayari chako?
Saa hii unajua wakati alikuwa kule Butere, kule Sabatia, na aliongea kwa urefu na wananchi kutoka sehemu hiyo na Wakenya ambao wengine walikuwa hapo na watu wa Kakamega.
Ndio.
Alisema mwenyewe, alisema mimi naenda na Oparanya kule juu, na Oparanya ndio atakuwa anaangalia mambo yenu watu wa magharibi mwa Kenya. And that was a loaded statement, my friend.
So there's something for you, Mheshimiwa.
Maybe it must be. Yeah, tuombe tu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah. Yeah.
Tuombe Mwenyezi Mungu.
Tuombe Mwenyezi Mungu.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah, asante.
Tuje katika hili swala la Azimio la Umoja ambao ni siku ya Friday imehaipiwa sana. Maanake Wakenya wanasema kama ni urais, Mheshimiwa Raila angesimama tu kokote tu hapa nchini Kenya tu na akasema jamani, mimi 2022 kulingana na Wakenya vile wameniambia nitakuwa nikiwa na hichi kiti cha urais. Lakini it's like there's something special that Kenyans are waiting for Friday. Ni kitu gani hichi? Ni surprise itakuwa ni gani, mheshimiwa?
Unajua, kwanza Raila amesimama kura mara nyingi akitafuta urais.
Ndio.
Na unajua ile ambayo iliendelea katika kura hizo kuanzia 2007, nafikiria alianza 97, 2007, 2013 and 2017. Amesimama mara nne. Hii itakuwa mara ya tano. Na ameonelea, amejaribu, hajapata. Ndio kwa sababu aliingia kwa mambo ya handshake na Uhuru Kenyatta. Kutokea hapo handshake, wakati wananchi waliona, walikuwa wanamtembelea kibinafsi, wanamwambia ajaribu, hii ni wakati wake. Na akaonelea hawezi kusema tu niingie vile alikuwa anasema wakati ule ambao uliopita. Na akaamua aende asikize maoni ya wananchi kwa jumla. Ndio kwa sababu ametembea katika nchi nzima, na mahali popote alikuwa anaenda wanamwambia usimame urais, usimame urais, usimame urais. Na hapo hapo alikuwa hajibu. Sasa Ijumaa itakuwa atajibu, kwa sababu hawa watu wote ambao walikuwa wanampush awe rais watakuwa hapo, na atawajibu kama atakuwa rais au kama hatakuwa rais. Haitakuwa nomination tena. Mkutano wa Ijumaa si mkutano wa ODM, ni mkutano wa Kenya wote. Sisi kama chama cha ODM tutakutana mwezi wa 3, alafu tu nominate candidates ambaye atakuwa candidate katika chama cha ODM.
Okay. Ukiwa kama party deputy leader pale vile, tuambie kuhusiana pia na hii story. Tunasikia kwamba kutakuwa na muungano pia kati ya ODM na Jubilee. Can you tell us about that, sir?
Yeah, tuna tayari saa hii tuna mazungumzo ambayo inaendelea kati ya ODM na Jubilee.
Ndio.
Vile unajua wakati Raila na Uhuru walifanya handshake wakaleta amani katika nchi hii, inaonekana ya kwamba rais pia ni kama anamuunga mkono Raila Amolo Odinga awe fifth president wa nchi hii. Kwa hivyo ameleta chama chake na mazungumzo iko, hiyo ni haki, tutakuja pamoja ODM na Jubilee, na pia tunaongea na vyama vingine ambazo zina mawazo sawa kama ODM.
Maoni yako ni gani kuhusiana na kung'atuka kwa IEBC katika hii kamati andalizi ya uchaguzi wa 2022?
IEBC ina mamlaka ya kuandaa uchaguzi, hiyo ni kazi yao. Lakini vile ujuavyo, IEBC haiwezi kufanya kuandaa uchaguzi peke yake, mpaka ipate sekta zingine ambazo zitawasaidia kuandaa hii uchaguzi. Unataka security, mtu wa security yuko hapo, kwa sababu hauko in charge ya security. Mtu wa communication, mnataka muwe na communication network katika nchi mzima kwa sababu ya kusambaza kura, results za kura, nataka hiyo. So hao watu mpaka mkae nao meza. Mkikaa nao meza, hiyo si maanishi wamechukua independent yako, kwa sababu majukumu yako iko sawa, imeandikwa utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii. Na ukionelea mtu pia anachukua ile jukumu lako, utamwambia hapana, hiyo ni yangu, utuachie mimi niko na board yangu, tutaenda tuketi chini kama board. Lakini akijitokeza hiyo, saa hiyo ndio rigging itaanza, kwa sababu mambo ya uchaguzi mpaka tufanye wazi, kila mtu ajue vile mipango zinaendelea, hakuna siri.
Okay. Nyinyi kama chama cha ODM mlikuwa na shida kubwa sana katika uchaguzi ambao ulipita.
Ndio.
Mkapatiana mapendekezo yenu pale vile kuhusiana na IEBC, mkasema kwamba kuna vile kura ziliibiwa na kadhalika na kadhalika, na mkapatiana mapendekezo vile mambo ambavyo mnataka yabadilishwe katika uchaguzi wa 2022. Je, kwa hivi sasa mko na imani na IEBC?
Mimi nasema saa hii, unajua hii IEBC, Ndio ilifanya uchaguzi ule uliopita wa 2017 ukawa vile ilikuwa, na blame ilienda kwao.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka hata waliambiwa wafungue server na hawakufungua server kwa sababu walikuwa wanajua ile ilitendeka wakati huo.
Ndio.
Kwa hivyo nataka Chebukati tumupe nafasi atuonyeshe anaweza kufanya uchaguzi huu kwa njia ya wazi kuliko vile alifanya ile ya 2017. Ni kufanya hiyo uchaguzi ya wazi mpaka akae na wengine. Na pia sisi wa Kenya tuna haki kujua ya kwamba kujua vile uchaguzi utafanywa. Tuna haki, na tukiwa wanakaa hapo tunataka wajue ni mipango gani, kwa sababu unajua wakifanya uchaguzi vibaya ndio kwa sababu watu unaona watu wanapikana, watu wetu wanakufa. Ndio kwa sababu tunataka hii mambo iwe kiwazi. Ningeonelea Chebukati angeendelea kwa kukaa kwa hiyo kamati, lakini yako jukumu lake aone ya kwamba hawa hawaingilii jukumu la IEBC, kwa sababu yeye ana commissioners wake. Wakifika siku zao za kukutana, yale wanaona ni mzuri wamepata kule wanarekebisha, wale wanaona ni mabaya wanawacha.
Okay.
Yeah.
Mapendekezo yenu, the problems ambao walikuwa nazo katika 2027 elections pale vile, je, zimesuluhishwa? Mshaketi chini maybe mkaamua zimesuluhishwa and you are okay with it?
Yeah, ndio kwa sababu sahihi nimesikia tuna mswada kule bungeni ambayo inataka ilete marekebisho katika katika General Election Act. Kwanza kitu ya muhimu ni kuwa na results katika kila polling station. Unaona results kutoka polling station, sijui siende kwa headquarter ya sub county, sitoke hapo, siende kwa county, sitoke hapo, sipelekwe mpaka Nairobi. Kwa nini hawa-announce hapo hapo? We ujue hata ukiwa rais, ujue ile polling station nimepata kura fulani, kuliko kupeleka kura kupitia kwa watu kadhaa.
So hilo ndio pendekezo lenu kama ODM.
Yeah, hiyo yeah.
Litafanyika ama lifanyike?
Hiyo ndio pendekezo.
Pendekezo lenu.
Yeah. Bado unaona hiyo ni pendekezo ambayo itafanya uchaguzi uwe wa wazi, kwa sababu utajua wewe hata ukiwa rais, hata ukiwa unatafuta MCA, hapo hapo authority ipewe polling station.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Wewe kama Wycliffe Oparanya, mheshimiwa himself, gavana kutoka kaunti ya Kakamega pale vile, uko na imani na Chebukati?
Niko na imani,
Ungelipenda asimamie uchaguzi?
mimi sina shida na yeye. Mimi sina shida kabisa na yeye.
Ndio.
Lakini amejifunza kwa sababu amekuwa hapo kwa muda mrefu.
Okay.
Mpaka tuwe na mambo mengi, amejifunza na ana experience ya kutosha.
Ndio.
Nafikiria na hiyo experience ambayo ako nayo, atumie hiyo experience ahakikishe ya kwamba tuna uchaguzi wa wazi wa 2022.
Do you think kwamba IEBC wamepatiwa pesa enough ya kuendesha uchaguzi? Maanake wamecomplain ya kwamba budget zile ambazo wapatiwa hazitoshi. Wewe unafikiria kwamba pesa ambayo wamepatiwa kwa hivi sasa kuendesha uchaguzi hapa nchini Kenya is enough ama something, kuna kitu ambacho kinafaa kifanyike?
Unajua uchaguzi katika nchi yetu tunatumia pesa nyingi sana.
Ndio.
Kenya nafikiria ndio nchi ambayo inatumia pesa nyingi kwa uchaguzi. Na inatakana waangalie, si kutumia pesa kiholela holela, waangalie ni mahali gani wanaweza kukata pesa, ndio uchaguzi usiwe kila mwaka tukiwa na uchaguzi mambo ya maendeleo hayaendelei, Kwa sababu maendeleo ya wananchi ni kitu ya muhimu kabisa.
Okay.
Hiyo inataka iendelee kila siku, si wakati wa uchaguzi tunatumia pesa zote kupeleka kwa uchaguzi.
All right. Tumalizie, are you happy with the government of the day? Je, uko na are you happy with the government? Kuna vile maybe you can point useme kwamba hii government ikiwa inangatuka nimefurahishwa na vitu fulani na kadhalika.
Vile unajua mimi siko kwa hii serikali ya Jubilee, lakini mimi kibinafsi Rais Uhuru Kenyatta amejaribu haswa kwa mambo ya muundo msingi.
Ndio.
Unaona vile mabarabara zimejengwa. Hata nikiwa hapa nimeona hii barabara yetu ya kutoka airport kwenda Westlands karibu kumalizika. Mambo ya afya ya UHC inaendelea katika kaunti zetu.
Nimeonelea hii serikali imejaribu, lakini hatuwezi kupeana 100%, maybe 70%, kwa sababu tumeona ile utengamano yake na deputy president tena imeaffect development katika nchi yetu, kwa sababu mkiwa viongozi wawili na mfanyie pamoja, tena mtakuwa na shida katika cabinet, mnakuwa na mkawanyiko katika serikali, mnakuwa mkawanyiko, na hiyo pia imeturudisha nyuma.
Okay, kitu chingine ambacho katika mikutano yenu sana sana ya ODM hususan na your party leader Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazungumzia kwamba kutakuwa na 6,000 ya familia zile ambazo hazijiwezi kila mwezi. Swali ambalo Wakenya wanajiuliza maswali mengi tena zaidi, maanake wewe ni deputy party leader, maybe ni kitu mshakizungumzia planning, maanake pia wewe ni mtu wa planning strategy. Is it possible? Ndio.
Tumeketi na tumeangalia hiyo pesa inawezekana kupatikana, kwa sababu hii Kenya, ndio unakumbuka Rais Uhuru Kenyatta alisema tuna ufisadi mwingi katika Kenya yetu. Tuko na pesa mingi ambao watu wanaiba, na tukisiba hiyo mashimo ambao watu wanaibia pesa na tuweke hiyo pesa pamoja, inawezekana kulipa hao watu. Na tumeangalia kwa sababu serikali saa hii inalipa 2,000, so tutakuwa tu tunaongezea 4,000 kufika 6,000.
15 minutes zimekatika tangu ifike saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki. Katika adresi ya rais juzi, Mheshimiwa Oparanya, rais alidokeza kwamba huenda BBI ikarudi, huenda rege ikarejea tena. Je, unajua chochote kuhusiana na huku kurejea kwa rege ama BBI, mheshimiwa?
Hiyo BBI ilikuwa document ya muhimu sana. Vile nimesema, ilikuwa document ya muhimu kwa sababu ilikuwa inaangazia mambo ya ukatuzi. Ilikuwa tuweke ukatuzi, misisi ukatuzi, na ukatuzi ndio itasaidia watu wetu. Pesa nyingi zikienda mashinani, zikienda katika kaunti zetu, ndio zitasaidia watu wetu. Kwa hivyo vile baba amesema, rege iko half time, BBI imeenda half time, itarudi. Nafikiria akiwa rais wa nchi hii, hiyo ndio itakuwa ajenda yake number one, kuona ya kwamba BBI inarudi.
Kwa dakika moja tunamaliza namna gani mazungumzo yetu, Mheshimiwa Oparanya?
Mimi nina furaha kunialika katika studio siku ya leo, na nimeomba msamaha safari mbili nimekosa kufika hapa kwa sababu ya traffic jam. Leo nilianza mapema, lakini tena nilichelewa. Sasa inataka nikija hapa saa 2 nitoke saa 11 ndio pengine nifike hapa. Najua sisi tunaishi kule reserve, hakuna traffic jam, hakuna, ukipanga dakika 5 umefika mahali unataka ufike.
Okay.
Yeah.
Asante sana mheshimiwa kukubali wito wetu na kuja katika studio zetu za Radio Maisha. Na hivi majuzi tumekuwa Kakamega.
Asante sana. Yeah.
It's a good town, it's a good city, very clean and good work mheshimiwa.
Yes. Yes. Yeah. Thank you very much.
All the best katika azimio lako la sijui utakuwa kitu gani after 2022.
Yeah. Nitakuwa pale pale, nitakuwa pale pale.
Okay.
Yeah.
Magavana wengine wale 25 ambao kwa hivi sasa watakuwa king'atuka, na wewe unamwambia kitu gani?
Yeah. Wale ambao wanatoka,
Wanamaliza second term, kama unamwambia kitu gani?
tunataka tu tuungane pamoja, tuendelee kuungana pamoja, tuwe kwa serikali ijayo, tuone ya kwamba by 2027 mmoja wetu ako rais wa nchi ya Kenya.
So kuna mpango ya all 25 governors kuungana pamoja na kuwa katika serikali ijayo.
Yeah, tuna mpango huo. Hata tulikutana kule Kilifi, nafikiria tutaendelea kuwa pamoja.
Asante sana. Thank you very much sir.
Asante sana. Yeah.
Asante.
Yep.